Na mtazamaji, imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa kiongozi mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza iliyokuwa ikipingwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, imeweza kubainika kwamba licha ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuomba kuwa na mazungumzo kati yake yeye pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na haya yanajiri saa chache ama baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Habari zimeweza kubaini kwamba endapo mazungumzo hayo yataweza kufanikiwa, hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa ameweza kupata ushindi mkubwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ila imeweza kubainika ya kwamba itaweza kuwa ni ushindi bali sio ushindi wa kibinafsi, bali ni ushindi na kutimiza ahadi alizoweza kuahidi Wakenya hapo awali. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, imeweza kubainika ya kwamba waziri mkuu huyu wa zamani wa pili katika jamhuri hii ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuvuna ushindi mkubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, akichukua hatua zifuatazo haraka ili aweze kuzuia vuguvugu la mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kulingana na gazeti la The Standard Digital Newspaper, imeweza kubaini kwamba kiongozi huyu ameweza kuelekea katika bunge la Senate na bunge la kitaifa ili waweze kujadiliana na kupanga jinsi gani ambavyo wataweza kuibua kamati ya kupambana na masuala ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuyaibua yaweze kutekelezwa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mazungumzo ambayo yataweza kutekelezwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto? Je, yataweza kuwa ni manufaa ya kibinafsi ama yataweza kubadilisha uchumi katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.